Ni afueni sasa kwa wakulima wa kuku kutoka kaunti ya Bungoma baada ya kujuzwa mbinu mpya za kisasa za kukabiliana na magonjwa yanayoambukiza kuku. Kupitia kampuni ya Medicel, wakulima hao sasa wataweza kukabiliana magonjwa ya kuku ili kuboresha ufugaji wa kuku.
Leo nimefanya mkutano na wakulima wa poultry farmers, to be very specific, hapa Bungoma County, na nimeweza kupata wakulima takriban 84, although nilikuwa na expect wakuwe kama karibu 200. Wengine wamehitaji mikutano za online ambazo nita make my request to the company ndio tuweze kufanya online trainings as well.
Aidha, Catherine Malusha, mfugaji kuku kutoka Bungoma, anadokeza jinsi hapo awali hakutilia maanani ufugaji wa kuku, lakini kutokana na mafunzo ya ufugaji wa kuku sasa anaweza fuga kuku bila matatizo.
Kwa kuku niko na kuku, niko na layers na niko na improved kienyeji pamoja na kienyeji. Layers niko na 100 zenye ziko mature 150, alafu na chicks zenye niko nazo saizi 2 weeks layers, alafu na improved kienyeji niko na 150. Nilianza kitambo since 2014 ndio nilikuwa nimeanza upande wa kuku, but sasa sikuwa serious.
Lakini je, ufugaji wa kuku una changamoto zipi? Daktari Moses Okoth anaeleza.
Changamoto kwa wakati huu ni kuna drought generally, na bei ya mahindi si mnajua iko juu sana, na mahindi ni kama 60%. Kutengeneza chakula ya kuku mahindi ni kama 60% na bei iko juu sana. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo wakulima wanapata.
Kuna symptoms ambazo hujaelewa ni ugonjwa gani, so unapata kuku zinakufa. Unaona moja imekuwa mgonjwa, umejaribu kuzipea maybe hiyo nino dawa ya nino ya kutibu, but huwezi jua ni ugonjwa gani.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, wakulima wa ufugaji wa kuku wanahimizwa kutumia mbinu mbadala ili kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ya, tuko na vitu kama sorghum, kama millet na kadhalika, hata cassava ambayo wanaweza kutumia kureplace mahindi, na pia tunaongea na kampuni za kutengeneza vyakula, na nafikiria wakiendelea hivyo then tutapata chakula ambayo bei yake ni nafuu, lakini inapatia kuku hiyo protein ama energy ambayo inatakikana.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.